Kipande cha 4 Tabora mpaka Isaka kina urefu wa kilomita 165 ambapo kilomita 130 ni njia kuu, kilomita 35 ni njia za pembezoni. Katika mradi huu tunategemea kuwa na kituo cha mizigo kimoja, karakana moja na tutajenga pia chuo cha kisasa cha reli. Tunategemea kujenga madaraja 13 ambapo tutakuwa na overpasses 2 na underpasses 12. Tunategemea kuwa na culverts 111 na tunategemea kuwa na kambi za kiujenzi 2 ambapo moja itakuwa ni Bukene, nyingine ni Anzubuka. Tunategemea kuwa na stesheni 3 ambayo stesheni moja kubwa itakayohudumia abiria pamoja na mizigo itakuwa Bukene, na stesheni nyingine 2 za Ipala na Nzubuka zitakuwa kwa ajili ya matumizi ya abiria. Tunategemea katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu hiyo tutafanya kazi za udongo za ujazo wa mita milioni 30. Kazi ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi kama mnavyoona hapa, tuko kwenye kambi yetu ya Bukene, tumeshaanza kufanya mobilization na kama mnavyoona kuna mitambo na sehemu ya structure nyingine zimeanza kufanyika, tumeshafanya clearance. Tunaanza na kujenga kambi ili kupata mahali pa kukaa na kuna installation ya batch plant. Ila pia kazi nyingine zinazoendelea ni za design ambazo zimeshafika asilimia zaidi ya 80, zinaendelea vizuri sana, na kazi nyingine za soil investigation pamoja na design ya alignment. Tunaendelea na utoaji wa ardhi ambao ni pamoja na hizi kambi za kwa ajili ya ujenzi wa makazi, lakini pia kwa ajili ya madini ujenzi tuna quarries pamoja na borrow pits.
Kwanza dhumuni la kuja ni kuangalia eneo. Kama unavyofahamu, majuzi tulizindua rasmi uwekaji wa jiwe la msingi wa kipande hiki cha Tabora Isaka ambacho kina urefu wa kilomita 165. Kwa hiyo nimekuja kuangalia eneo husika na kusisitiza kuwa kama serikali tunataka ujenzi uanze mapema, mobilization ianze, mambo ya designing yaanze mapema, hivyo muda utakapofika baada ya miezi mitatu minne kampu ianze na kazi ianze. Tunachotaka iwe on time, lakini kikubwa nilichoambia ni kuwa sasa hivi tuna uzoefu wa kipande cha kwanza na cha pili na cha tano. Kwa hiyo matarajio kuwa kipande hiki tutakifanya vizuri zaidi na kwa haraka na kwa ubora zaidi. Kwa hiyo tumekuja tumeona maandalizi, eneo ni zuri, linavutia, na kikubwa nimefahamishwa kuwa stesheni itakuwepo hapa. Kwa hiyo kama unafahamu ni eneo ambalo ni kijiji kwa level za Tanzania. Kwa hiyo stesheni itakapokuwepo hapa patabadilika na shughuli za uchumi zitaongezeka. Kwa hiyo ni mradi muhimu wa kimkakati kama tunavyosema, na ambao utaboresha uchumi wetu na maendeleo ya wakazi wa hapa.